Na tunasalia katika swala hili, mtazamaji, la mswada wa fedha ambapo kizaazaa kilizuka jijini Mombasa kufuatia maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Waandamanaji waliojiita Gen Z wakimiminika barabarani wakitaka utupiliwe mbali. Vijana hao waliwazidi nguvu polisi wakidai mswada huo utawakandamiza kutokana na mapendekezo ya ushuru wa juu. Hayo yakijiri ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi aliyekamatwa Jumanne ameachiliwa sasa. Kevin Mutai kutoka Mombasa na taarifa zaidi.
Maandamano haya maarufu Occupy Mombasa yalianza mwendo wa saa 3 asubuhi kwenye barabara ya Moi Avenue. Polisi waliingilia kati.
Hakuna maandamano. I'm saying hakuna nini? So peacefully watu waende kwa biashara.
Waandamanaji walikaidi amri hiyo wakisema hoja yao ilikuwa ni kuonyesha ghadhabu yao dhidi ya mswada wa fedha uliokuwa ukijadiliwa bungeni leo. Muda mfupi baadaye ikawa mguu niponye, polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya. Muda mfupi baadaye waandamanaji hao wanaojiita Gen Z walirejea barabarani na ikawabidi maafisa wa polisi watulie.
Gen Z, wherever you are, kama unanisikia walai, I am asking you all to stand up. I am asking you all to rise up. Reject this finance bill.
Sauti yetu lazima isikike. Sisi tunahisi kama itasikika. They don't have otherwise. We are the people. We give them the power.
Democracy is power of the people, for the people, by the people.
Kisha walianza safari ya kuelekea katika kituo cha polisi cha Central walikokutana na maafisa wa usalama waliowakabili kwa vitoa machozi. Ni hapa ambapo pia vitoza machozi vilitupwa karibu na shule ya sekondari ya Coast Girls na ikawa ni hali ya mshike mshike kwa wanafunzi shuleni. Wakati huo idadi ya waandamanaji ikiendelea kuongezeka.
We are all one disease away from poverty. One disease away from poverty. You took away NHIF. You took away Linda Mama. Mumesema, and you want to tax pads. You want to tax pads. Wacha mchezo. Wacha mchezo bwana, as a government. Do you see your people ailing? We are crying.
Members of parliament, we are watching you. Mukipitisha hii bibi, mukipitisha hii finance bill, we will make sure we impeach you before 2027.
Reject, not amend. We are rejecting it. Do not amend it. We don't want it.
Hayo yakijiri, waandamanaji wakiwemo wanaharakati waliokamatwa jana mjini Nairobi waliachiliwa leo na mahakama bila mashtaka, wakisema kesho watarudi barabarani kuendelea na maandamano dhidi ya mswada huo. Tayari chama cha mawakili nchini LSK kilikuwa kimetoa onyo kali la kushinikiza serikali kumwachilia Boniface na wenzake.
It's our right to protest. Article 37. So tomorrow, we don't need anybody's permission to go protest.
This is a message to politicians. This country does not belong to you. No. This country belongs to the people of Kenya.
Baadhi ya miji ambayo imepanga kufanya maandamano kesho ni Kilifi, Eldoret, Laikipia, Kisumu, Nyeri miongoni mwa mingine.
Vijana hawa wanasema kwamba hawatakubali mswada huo ufanyiwe marekebisho, huku wakitaka utupiliwe mbali na bunge la taifa. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji.